Kweli.
Tofautisha kwa Yesu na kwa Assemblies.
Kweli.
Tofautisha kwa Yesu na kwa Pentekosti. Kwa Pentekosti yana kinachohitajika ni fungu lako la kumi, ni limbuko lako na sadaka na michango yako, lakini magonjwa yatabaki pale pale, maumivu ya tumbo yatabaki pale pale, malaria zinabaki pale pale, kichwa kuuma kinabaki pale pale.
Kweli. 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 Kweli.
Lakini kwa Yesu ni kwenda wewe hata bila sadaka, ni kwenda wewe hata bila mchango, ni kwenda wewe hata bila limbuko.
Kweli.
Yeye anasema nataka rehema wala sio sadaka, nataka mateso ya watu wala sitaki pesa za watu.
Kweli. Kweli.
Haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Mwenye dhambi huna raha. Naomba uiplay hapo, uiplay hapo. Tunaongea kidogo, naimba kidogo. Mwenye dhambi huna raha. Tujiachie tu mahali.
Nyori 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 nyori, raha ya kweli, nyori nyori, uzima wa kweli usio wa vidonge, nyori nyori, raha ya kweli haitegemei sabufa wala kwenda baa wala kwenda klabu, yenyewe ipo masaa yote, nyori nyori.
Haya, tunaanza sasa.
Mwenye dhambi huna raha, nasema mwenye dhambi huna raha, hata unune huna raha, hata ucheke huna raha, hata ukimbie huna raha, hata ujinyonge huna raha, hata uwe na mapesa huna raha, uwe na mchumba huna raha, uwe na gari nyingi huna raha, uwe na ghorofa nyingi huna raha, uwe na walinzi huna raha.
Ehe. Mwenye dhambi, mwenye dhambi, mwenye dhambi, mwenye dhambi, mwenye dhambi,
Narudia, mwenye dhambi, narudia, mwenye dhambi huna raha, hata uwe mkuu huna raha, uwe mkurugenzi huna raha, hata uwe meneja huna raha, alimadamu na madhambi huna raha.
ehe, ehe, mwenye dhambi, mwenye dhambi, mwenye dhambi. Aha, hapa nimejua sasa.
Kicheko hicho ni maigizo tu. Uhalisia wa hali ya ndani ni hofu, mashaka na mchaka mchaka wa kila aina. Mwenye dhambi una raha, mwenye dhambi una raha, hata ucheke mwenye dhambi una raha. Vaa nguo mwenye dhambi ya gharama, tembelea gari ya gharama, upande ndege una raha. Hata ununue ndege yako, hata umiliki kiwanda cha ndege, hata umiliki kiwanda cha magari, bado huna raha ndugu. Hakuna kitu cha ulimwengu huu kinachoweza kumpatia mtu raha.
Maisha ya mwenye dhambi ni puresha, kila kunapokucha ni puresha, hata apande cheo ni puresha, awe tajiri ni puresha, awe masikini ni puresha. Maisha ya mwenye dhambi ni puresha, kweli mwenye dhambi hana raha, kweli mwenye dhambi huna raha. Unajikaza kisabuni lakini huna raha. Hata unavyodumu siku nyingi una roho ya paka, kwani yanayokukuta hey, kila kunapokucha fadhali ya jana, kwa sababu usiku nataka uwe mchana, ukifika mchana unataka uwe usiku, unakunywa vidonge ulale usingizi, lakini bado unakuwa wa mang'amung'amu. Hata ukilala unashinda Na mapanga kwenye njozi, mara uamke shingo linauma, eti nilalia shingo. Siku zingine unalalia nini? Hayo ndo marupurupu ya maisha ya wajanja. Mjanja kwai. Pia kwai kuteseka, kwai kula udongo.
Mwenye dhambi una raha. Kwa kweli mwenye dhambi una raha. Pole mtu wa Mungu, pole. Unajikaza kisabuni tu. Mwenye dhambi una raha. Hata hivyo una roho ya paka. Mwenye dhambi una raha. Una raha. Mwenye dhambi una raha. Mwenye dhambi. Mwenye dhambi una raha. Mwenye dhambi. Mwenye dhambi una raha. Ndio maana mara nyingi unatamani kufa. Ili yatimie maandiko yaliyo katika kitabu cha Ayubu sura ya 11 na mstari wa 20 yasemayo, lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Toka, toka, toka,
Hamia kwa Yesu.
Toka, ondoka haraka, toka. Wewe shetani ameshusha bei ya kifo, ondoka haraka huko kwa wajanja, njoo huku mnaposemaga kwa wajinga, ili yatimie maandiko yaliyo katika Isaya 35 mstari wa 8 yasemayo, wajapokuwa ni wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Ndugu, shetani sasa ameshusha bei ya kifo. Unakuta mtu leo alikuwa mzima tu, kesho kaondoka hayupo. Leo alikuwa na afya yake, lakini kesho unakuta ni marehemu. Hivi wewe uliye mpagani unajiamini nini? Nini kinakuaminisha kwamba uko salama? Mbona pamoja na kuwa na mali zako, pamoja na pesa zako, mbona wewe ni marehemu tu unayetembea? Nini kinakupa jeuri? Nini kinakupa jeuri? Mwanadamu, nini kinakupa jeuri? Ondoka huko haraka.
Toka, toka kwa wajanja, njoo kwetu tulio wajinga, wajinga kuongezeke. Lakini imeandikwa hatutapotea katika njia hii. Wazambia wanasema kuwa wikike, yani kubali uwe mjinga, lakini mambo yaende. Ni kweli tuna namna nyingi sana za kizamani za kijinga kijinga, lakini mambo ndo yanakwenda hivi. Hey, ya. Hey. Nyori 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 nyori, raha ya kweli, nyori nyori, uzima wa kweli usio wa vidonge, nyori nyori, raha ya kweli haitegemei sabufa wala kwenda baa wala kwenda klabu, yenyewe iko masaa yote, nyori nyori.
Haleluya. Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Mtu na mabuti kunadeka na kudeka kunadekeka, na majombo kunadeka na kudeka kunadekeka. Huu uzima sio wa nabii. Wa nabii unasherekea kanisani, mitaani vichapo vinaendelea pale pale. Huu nabii, huu uzima huu sio wa WHO huu mpaka nivae barakoa au sanitizer. Huu ninayo sanitizer ishukayo toka juu. Huu ninayo barakoa ishukayo toka juu. Barakoa yenye Imevaliwa ndani, na maandiko yanasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kama ndani umejaa uzima, kitakachotembea mitaani ni uzima. Nimewambia mkosi mlio nao, hususan watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya mmepokea Pentecost Swedish, mmepokea Pentecost Assemblies of God, mmepokea Tanzania Assemblies of God, mmepokea Evangelist Assemblies of God. Tanzania hususan watu wa Mbeya mmepokea faraga ya New Life in Class, mmepokea New Life Sweet Crusade, mmepokea kikosi kazi, na ndio maana wanachukua tu michango yenu na sadaka zenu, mateso yenu yako pale pale. Mwenyewe alikuja yachukue madhaifu yetu, alikuja yachukue magonjwa yetu, alikuja achukue huzuni zetu. Kwa kupigwa kwake tunatakiwa usiku na mchana uwe na uhakika ya kwamba nitalala nitaamka, uwe na uhakika ya kwamba ni salama, ni salama rohoni mwangu. Nikaimba kwa kanyimbo ni salama, sijui kama unaweza kakaplaya kwenye mtandao kule, ndio kazuri zuri kale, kaa kwenye mtandao, kaa kwenye mtandao kale, kako kwenye mtandao. Nionapo korona inanizinga, mimi ni salama rohoni, sihitaji barakoa, ni salama rohoni. Kanisa pekee ambalo makongamano yalikatazwa, kanisa pekee tulifanya makongamano na mawaziri wakatuma viongozi waje kanisani wakataze kongamano kwamba kuna korona. Walimtuma rafiki yangu Ntinika, niliongea hapo iliyopita, akaja rafiki yangu Ntinika, mkuu wa wilaya, akasema tumekataza makongamano, tunaona nyie mnafanya. Lakini alipoona maombi yanayoombwa pale, mkuu wa wilaya rafiki yangu Ntinika akasema kwa maombi haya tunajua hakuna korona itakayokaa. Ntinika akasema ingawa ni katazo na WHO, lakini kwa maombi haya tunajua Tanzania haitakaa. Kanisa tulifanya kongamano likaisha na tukawa salama. Na mpaka sasa hivi walitaka kuzuia makusanyiko kama hii. Tarehe 1 akasimama waziri nikamwambia hapana, CCM na serikali kwa hili hapana, msikataze mikusanyiko kwa habari ya neno la Mungu. Ingia kwenye mtandao utakutana na maelezo hayo. Nimesema CCM na serikali kwa hili hapana, sio kana kwamba kukiwa na kitisho chochote cha kuzuia ni watu kumwabudu Mungu. Hapana, zuieni mipira, zuieni baa, msizuie watu kumwabudu Mungu, kwa sababu kumwabudu Mungu ndio sababu ya watu kuwa salama, wala si kingine chochote.
Kweli.
Hebu nipigie yako kanyimbo, ni salama rohoni mwangu, nionapo korona inanitisha, nionapo korona inanitisha, nionapo amani kuwa salama.
Kwa kuna babu yoyote. Washa hii macho yanakuwa.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo korona, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama roho. Kanyimbo kako kwenye mtandao nako, hey. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo korona, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni.
Ingawa shetani itanitisha, nitajipa moyo, kwani Afrika tunajulikana ni wanyonge. Mwisho akafa kwa ajili yetu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Sana hapa hatudanganyiki. Mnaosema Magufuli sijui hakuna aliyofanya la maana, wakati ndo aliyetufanya tunazunguka mitaani humu. Sisi Tanzania tumekuwa salama kwa sababu ya ukiri wake wa kwamba Tanzania hatutasujudia mnyama. Kwa hiyo hapa hatudanganyiki, ngoja tupige wimbo hatudanganyiki. Mnaosema Magufuli hajafanya chochote, Tanzania bado pagumu. Eti masera waandamane, Tanzania bado pagumu. Tanzania bado pagumu kwa sababu hatudanganyiki. Kwenye playlist kule, kwenye playlist kule
Wanaowachochea masela
wanaowachochea masera
ili waandamane, Hatudanganyiki,
hatudanganyiki. Sio hiyo. Asante.
hatudanganyiki ng'o, hatudanganyiki, hatudanganyiki,
Nionapo korona kama shwari. Watu wa Mungu, ikiwa tutamjua Kristo sawasawa, hatutaogopa korona. Unajua hawa jamaa wanatuchenga tu. Je, kifua kikuu si kinaua sana? Kifua kikuu. Angalia ukimwi tu, ukimwi. Mtu anakonda mpaka nyama zote zinaisha. Alafu unatishika kwa kikorona, kikorona kinachoitwa kikorona. Je, watu tumche tu Mungu. Tuheshimu tu kauli ya kumcha Mungu, tutakuwa salama. Lakini hii ya kutishana, vaa barakoa, unakuta sasa lazima hewa itoke ile chafu iingie hewa nzuri. Wakikwambia vaa barakoa, unakuta unapumulia humo humo ni chafu na hewa lizito na nini, unakuta unakufa kwa sababu ya barakoa yako hiyo hiyo. Kwa kikubwa, acha tu tu jamaa fulani hivi, acha tu binti tu uto pembeni, acha tu vijana uto pembeni, mche Mungu tu, uwe tu kama sisi hivi tulivyo. Mimi mwenzio nilikuwa na mashavu makubwa, huwezi amini. Nilikuwa na mashavu makubwa yametuna, sijui simu yangu iko wapi. Yaani mashavu makubwa yametuna, likichwa limepita pita, limeenda kona hii, macho utafikia umebana na mlango, yaani utafikia umenibana hapa ndio nimetoa macho. Ndio nilikuwa kawaida na mimi ndio nilikuwa mbinti sasa hapo. Lakini ibada hizi zimenichonga mtu wa Mungu mpaka niko hivi. Huwezi amini, ibada zimenibadili. Twende twende tu watumishi.
Anayesema ushoga ni faraka Tanzania bado pagumu. Anayesema maombi ni upumbavu Tanzania bado pagumu. Eti hakuna chochote cha maana Tanzania bado pagumu. Eti alichofanya Magufuli Tanzania bado pagumu. Anayewachochea masela Tanzania bado pagumu. Ili waandamane Tanzania bado pagumu. Waliosema tutakufa kwa korona Tanzania bado pagumu. Wakataka tufungiwe ndani Tanzania bado pagumu. Na nyumba za ibada zifungwe Tanzania bado pagumu. Eti hao ndo wanapita kuomba kututawala.
Tanzania bado pagumu,
Masela wa Mbeya wanaimba eti Mbeya ni pagumu. Masela wa Sumbawanga wanasema eti Magufuli aondoke, kwani furaha ya masela ni kuona mtu anayeweza kutengeneza vurugu, kwa kuwa kula kwa masela kunategemea vurugu, akiwa na vurugu vya kupora pora ni vingi. Wewe ni nani kwa Ubelgiji wewe usiye hata na haya, unaweza kuropoka eti Magufuli hajafanya chochote cha maana.
Iya.
Unawadanganya masela kwamba waendelee na usela wao, watakula bure. Wewe anayesema ushoga ni baraka Tanzania bado pagumu. Anayesema maombi ni upumbavu Tanzania bado pagumu. Eti hakuna chochote cha maana Tanzania bado pagumu. Eti alichofanya Magufuli Tanzania bado pagumu. Anayewachochea masela Shindwa kujua ni akili ya namna gani walionayo wanaokuja kukusikiliza viwanjani.
Wewe Ubelgiji wewe,
Hata sijui wana roho gani wanaokusikiliza wewe,
wanaokushangilia
kwa maana umeonyesha dhahiri uko kinyume cha Mungu wewe.
unasema ushoga ni faragha.
Umehojiwa mahali umesema korona ipo Tanzania, eti serikali inaficha ukweli, sijui humo unamozunguka wamekufa wangapi?
Wamekufa wangapi hapa?
Hata angekufa mmoja ungesherehekea kweli?
Wamekufa tangu kama korona ingekuwepo, si wangeshakufa mpaka
Wewe ni mwazi, ni mchawi wa taifa hili wewe. Unachonitisha haujaishia tu kumkosoa Magufuli, umeenda mbali, unamkosoa na Mungu, unakusanya watu na mbele zako unawaona, wala huoni anayeumwa na korona wala aliyevaa barakoa. Najua hata waliokutuma wanasema kweli wewe kwa shetani umejitoa mzima mzima, kwa sababu na wao mema ya Magufuli wameyaona, ila nadhani wanakupongeza sana kwamba kwa shetani wewe umejitoa mzima mzima, kiasi kwamba hata wema wa Mungu, nguvu ya Mungu, uzima wa Mungu unaoonekana wazi, navyo unavipinga peupe.
Waubelgiji umejitoa mzima mzima ili ulete vurugu Tanzania. Nguvu ya Mungu, uzima wa Mungu peupe, unavipinga peupe, lakini kwa taifa la Tanzania ushindwe na uleke, ushindwe,
Lakini kwa taifa la Tanzania unaposema ushoga ni faraka, unasema kutumia maombi ni upumbavu,
ushindwe,
unawachochea masera afanye maandamano ili pawe na vurugu.
ushindwe kwa Tanzania
Lakini sisi Watanzania kama Adamu kina Eva walivyodanganywa pale Edeni, sisi Watanzania hatudanganyi, hata wakosoe jina jema utaula wa chuya, hatudanganyi, utaishia kudanganya masera, kuwachochea wafanye vurugu, utaishia kuwapata Wakristo wenzako hao watakushangilia, hao wacha Mungu hautupati
alifanya Magufuli
Tunaviona, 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 tunaviona Magufuli iko wazi, hata useme ikosoe, barabara alizojenga ziko wazi, umeme usiokatika, hata mbu Mbeya wamekimbia baada ya Magufuli, viwango ofisini ilivyo nyingi, ndege alizonunua, flyover anazojenga na mavituo ya afya anaboresha mazingira ya shule, uhuru wa kuabudu, hata wakati wa korona, sijui tuseme mangapi.
alifanya Magufuli iko wazi, hata useke
Wewe ndio maana tunasema hata utoke povu bado sema usemapo, hatudanganya na Kiingereza, hatudanganya wote wajinga, ubaki wewe kuwa na akili na wapinga Kristo wenzako wachawe masera walete vurugu, lakini wacha Mungu na Watanzania wazalendo kweli.
Brother, pingana na wanasiasa wenzio,
Lakini ukigusa kupingana na Mungu huku na kumegusa penginepo, huku utashughulikiwa na Injili, hautakuja usahau kamwe maisha.
na Mungu huku utashughulikiwa, hautakuja kuamini. Mimi wasiogopagi kuchukiwa, lakini lijitu linalokuja Tanzania limetoka huko, limetumwa na wasiojulikana. Nasema ushoga ni faragha, ushoga ni faragha. Kaolewe wewe, kaolewe wewe kama ushoga ni faragha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mataifa ya nje hayatashinda Tanzania. Yesu atashinda Tanzania. Unakuja huko na maneno maneno, Masera watakula bure, masera watakula, asiyefanya kazi na asile. Masera pigeni kazi, hakuna atakayewaletea vya bure hapa. Nasema uchaguzi ulipita, hakuna cha uchaguzi wala ni shetani bado yupo. Kilichokuwepo pale ni shetani. Ifike mahala muweze kufahamu hii nchi ni ya Mungu, hili taifa ni la Mungu. Hakuna mtu atakayekuja na pesa za aina yoyote aweze kuliharibu taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania wanaume hawataolewa. Taifa la Tanzania watoto wetu wa kiume hawataolewa. Tanzania ushoga ni haramu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema mchungaji, mbona kampeni ziliisha? Kwani mimi naimbaga kwa ajili ya kampeni? Mimi namkampenia Yesu. Namkampenia Yesu uchafu wowote. Mimi sio wa CCM wala sio wa Chadema. Yoyote anayekosea kokote, yoyote anayesimama upande wa shetani kokote, lazima nimshughulikie. Waziri mambo ya ndani kwani ni wa Chadema? Alisimama tarehe 1 mwezi wa kwanza akasema mikusanyiko yote waliotaka kufanya mikesha kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu kwa ajili ya mwaka mpya wasikusanyike. Ingia kwenye mtandao, nilisema CCM na serikali kwa hili hapana. Msikataze watu kufanya ibada, kataza watu kwenda baa, kataza watu kwenda vilabuni, kataza watu kwenda kwenye mipira, lakini msikataze watu kufanya ibada. Nasema hizo ni njama za kutaka shetani aweze kushinda. Tanzania Yesu atashinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo hii tuko salama hapa kwa sababu ya msimamo, tumesimama na Mungu. Na mimi nimekuja jioni ya leo nikukumbushe mwanangu, nikukumbushe kijana ya kwamba tumaini pekee, maisha pekee ni wewe kuwa upande wa Mungu, ni wewe kuwa upande wa Mungu. Sanitizer ya kweli, so osha roho yako, osha moyo wako, barakoa ya kweli uvike moyo wako. Maandiko yanasema ya kwamba nawe wasema ni tajiri, nawe haujui ya kwamba ni masikini na uchi na kipofu. Njoo kwangu nunue mafuta na maji, nipake dawa ya macho yako upate kuona tena. Nasema pamoja na kigari ulicho nacho, wewe ni masikini na uchi. Kama tu hautembei na Bwana sawasawa, nakwambia wewe ni masikini na uchi. Pamoja na kinyumba ulicho nacho, wewe ni masikini na uchi. Alimadamu hauko na Bwana sawasawa, pamoja na kigirlfriend ulicho nacho, nakwambia wewe uko uchi. Pamoja na kiboyfriend ulicho nacho, nakwambia wewe uko uchi. Pamoja na kigari ulicho nacho, nakwambia wewe uko uchi. Pamoja na kinyumba ulicho nacho, nakwambia wewe uko uchi. Vazi la kweli na la pekee ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na damu yako iliyomwagika Kalvari. Na ndio maana pamoja na kigari ulicho nacho, pamoja na kigari ulicho nacho, lakini usiku nalala hauelewi kutakavyokucha.
Ndio.
Usiku nalala kwa changamoto kubwa, usiku nalala kwa kuweweseka.
Sasa.
Na ndio maana pamoja na kinyumba ulicho nacho bado unaharisha bila utaratibu, bado vidonda vya tumbo vimekukalia, bado kichwa kinakuuma kinavyotaka, bado miguu inawaka moto, bado manabii wanakutiitia, wanakunywesha na mafuta, unasema ni mafuta, kumbe mikojo yao wamechanganya na wake zao.
Kweli? Ndio. Hayo.
Nataka nikwambie hakuna usalama katika mafuta unayokunywa wala mafuta unayopaka.
We. Hakuna.
Usalama uko katika Yesu Kristo. Wale ni wezi kama wezi wengine, wale ni majambazi kama majambazi wengine. Biblia haisemi usalama wa mwanadamu utakuwa kwenye maji ya mtume au mafuta ya nabii.
Sio kwenye maji. Hapana, sio.
Nataka nikwambie wale ni wapiga dili kama dili zingine.
Wa mjini.
Wale ni zumaridi tu. Wale ni zumaridi mwingine tu, kasoro hatua haijachukuliwa juu yao. Serikali imeona hawa Mbarikiwa tawamaliza taratibu, kwa sababu ukweli ukisimama uongo lazima uyeyuke.
Ah. Ndio.
Na ndio maana Mbeya walijaribu kuja, walikupiga hela kulia na kushoto, waliinuka saa hapo, walikuwa wengi wengi, walipiga hela akina Chinchin, akina Mprenchin, akina Mpinchi, kwa sababu majina yao lazima yawe majina ya kiwiziwizi.
Chinja. Na chichi. Ho ho. Ina Hong Kong. Ah.
Walipiga hela, wamefungua tu TV twao, wewe wamekuacha na shida zao, lakini biashara imedoda.
Ah.
Nataka nikwambie hakuna usalama katika maji ya Kilimanjaro. Hayo ni ya kunywa baada ya kiu. Kama una midhambi hayawezi kufanya chochote. Maji ya Kilimanjaro hayana usalama wowote. Mafuta ya nabii hayana usalama wowote.
Allah.
Usalama wa mwanadamu uko katika kumcha Bwana.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Tuliomkimbilia Bwana tuko salama. Hapa nilipo sina mafuta ya nabii, sipaki yoyote mafuta.
Kabisa. Bwana.
Njoo kanisani, hatuna mafuta, hatuna kichupa cha mafuta, hatuna maji, hatuna chumvi, hatukomboi udongo.
Hamna. Hamna.
Sisi kama maandiko yalivyonena, akasema Joshua, kila mahali utakapokanyaga mguu wako, hapo nimekupa kwa mahali pako.
Oh. Hallelujah.
Leo tuko Mwanjelwa, tuko Kabwe, tunakohoa hapa, wachawi wako hapa, lakini alimadamu tuko hapa, uchawi wote umesimama, kwa sababu mchawi wa wachawi yuko kazini, analeta matumaini kwenye mioyo ya watu.
Hey. Oh. Oh.
Yesu Kristo mfalme wa wafalme, mchawi wa wachawi yuko kazini, analeta tumaini kwenye mioyo ya watu. Yeyote nataka nikwambie, usitumainie wala usifurahie kikali ulicho nacho, kinyumba ulicho nacho, vipesa ulivyo navyo.
Ndio. Hallelujah. Kabisa kabisa. Kabisa.
Hakuna usalama katika mwingine yoyote, hakuna usalama katika mwingine yoyote.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema ajisifuye ama ajivunaye na ajivune kwa sababu anaye Bwana.
Anaye Bwana.
Usijivune kwa sababu unayo Pentekosti, usijivune kwa sababu unayo Assemblies, usijivune kwa sababu unasali faraga, usijivune kwa sababu unajifunza kwa Mwakasege, usijivune kwa sababu wewe ni mshirika wa Kulora.
Ah. Yahweh. Yahweh. Ndio. Ndio.
Jivune kwa sababu Yesu anafanya kazi iliyomleta duniani kwenye maisha yako.
Oi. Hallelujah. Oh.
Kazi iliyomleta Yesu duniani kwenye maisha yako ni kukuacha wewe salama salimini, bila kichupa cha mafuta, bila kukomboa udongo.
Kabisa.
Wewe kila unapopita udongo umetakaswa, kila unapolima udongo umetakaswa. Kinachotakiwa ni bidii na mbinu ili ulime mazao upate sawasawa.
Hallelujah.
Wala uhitaji hirizi ya mtume, hauhitaji hirizi ya nabii, hauhitaji kupeleka kichupa cha mafuta.
Kabisa. Akili. Nahitaji akili.
Huo ni wizi kama wizi mwingine. Ndio maana tangu uanze kuhudhuria kwa mitume na manabii, magonjwa hayajapungua. Acha vini macho, magonjwa hayapungua, hasara kwenye maisha yako haijapungua, hasara imezidi.
Tunakiri kwa imani.
Kwanza ndio una madeni kila kona. Huenda mlioko hapa wengine mmehama kutoka Iringa mmekimbilia Mbeya kwa sababu ya madeni. Wengine mlioko Mbeya hapa mnawaza kukimbia mwende Dar es Salaam kwa sababu ya madeni, na pesa zote hizo mlipeleka kwa nabii hapo Uto Otu, alisema kwamba amekuja kuwabariki.
Kweli.
Chukua kichupa hiki, chukua maji haya, lete udongo huu.
Mwe.
Na ndio maana mwisho wa siku badala ya kupata pesa umepata madeni, kila kona unadaiwa.
Mwe.
Tena nilishawahi kusema na narudia tena tena, niwakumbushe mlioko hapa, katika watu ambao hawatakiwi kukopewa, walokole.
Ah.
Walokole hawalipi.
Tupe siri hapo.
Ukimkopesha mlokole halipi.
Yeye ana amani.
Mlokole ukimkopesha, ukienda kudai anakuambia uwe na amani mpendwa, na mimi najua nadaiwa. Walokole hawalipi, kwa sababu wao kila pesa anayopata anadaiwa fungu la 10 kanisani. Sasa hii mafungu ya 10 kuna makanisa ni deni. Usipotoa wiki mwezi mmoja wanakuandikia deni, utalipa mwezi mwingine.
Malimbikizo.
Malimbuko deni, michango unadaiwa madeni.
Mwe.
Nabii mchungaji anatakiwa anunue suti, unadaiwa. Mama mchungaji kitenge unadaiwa.
Mwe.
Mchango wa jimbo unadaiwa. Mchango wa kina mama unadaiwa.
Hiyo imenishangaza.
Mchango wa vijana unadaiwa. Sikukuu ya watoto unadaiwa. Kila unayopata mahali inakwenda kanisani. Mwisho wa siku ni kutorokea Iringa, ni kutorokea Sumbawanga, kisa kanisa.
Unawakuta nako.
Nataka nikwambie, hapo umepokea Assemblies, hapo umepokea Faraga, hapo umempokea Mwakasege.
Oh. Ah. Aha.
Yesu ninayemjua mimi anakuja kubeba madhaifu ya watu, anakuja kubeba machungu na maumivu ya watu pasipo kuwadai chochote.
Ndio. Hallelujah. Yahweh.
Nimemleta Yesu ambaye atabadilisha moyo wako, atabadilisha ufahamu wako, atabadilisha hali ya mwili wako, atabeba magonjwa yako bila wewe kumpa chochote.
Ndio. Oh. Kabisa. Kabisa.
Hakupungukiwa magari kule mbinguni, aje awadai watu magari hapa.
Kweli.
Maandiko anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, wala hapati utajiri kupitia kondoo.
Ah.
Leo hii kuna maneno yanasema eti toa utajirike, lakini ukirudi kwenye mazingira ya kawaida, toa ufilisike, wahubiri watajirike. Na ndio maana ukitaka uone masikini wa kutupwa, nenda kwa watu wanaitwa walokole. Ni masikini wa kutupwa, lakini mijamaa inayowaongoza ni vitambi ya Kutosha, magari mizuri ya kutosha.
Mwe. Yeah. Mwe.
Sasa hivi nataka nikwambie, ukitaka ufilisike kiduka chako, jiingize kichwa kichwa Pentekosti, jiingize kichwa kichwa Assemblies, jiingize kichwa kichwa kwa nabii.
Hey. Jiingize.
Nataka nikwambie, manabii wa zamani walituma kuiona dhambi kwenye moyo wa mtu, lakini manabii wa sasa wametuma kuziona baraka hewa kwenye maisha ya mtu. Wanakwambia, nimeona sasa unaendesha gari yako, nimeona sasa una nyumba yako, nimeona sasa unapata kibali. Aliyekimbiwa na mume wake, naona mume wake anakuja. Aliyekimbiwa na mke wake, nakwambia Yesu hakutuma wahubiri waende kufanya uganga wa kienyeji. Yesu alituma wahubiri waende kutoa dhambi kwenye mioyo ya watu.
Kama mimi.
Dhambi ikitoka hakuna utakaloshindwa. Dhambi ikitoka magonjwa yametoka.
Ndio. Kama mimi.
Dhambi ikitoka maumivu ya moyo yametoka.
Ndio. Ndio.
Dhambi ikitoka presha imetoka. Dhambi ikitoka ujinga umetoka.
Yawe. Mwe kabisa.
Dhambi ikitoka kazi utafanya, utazalisha na utakula vitu sio vya kimuujiza bali vya kazi.
Kazi.
Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
Asile.
Sio asiyefanya kazi aende kwa nabii akatabiriwe, sio asiyefanya kazi aende kwa mchungaji akaombewe, sio asiyefanya kazi akachukua kichupa cha mafuta ama kichupa cha maji.
Kwenye maombi. Hapana.
Asiyefanya kazi na asile. Na maandiko yanasema katika wema wenu tieni na maarifa.
Asile.
Wewe acha ujinga, pamoja na kutoa sana bado umelaaniwa wewe.
Maarifa.
Usidanganywe, tulishatoa, tulifilisika maduka yote, wakituambia tu kwamba mwaka ujao, mwaka 2008 sita usahau. Nilienda Dar es Salaam, nilipunwa usipime. Wakasema 2007 ulikuwa ni mwaka usiogawanyika, 2008 ni mwaka unaogawanyika.
Mwaka mpya huo.
Hebu panda mbegu ili mwaka huo wa mteremko.
Mwaka mpya huo.
Nikatoa shilingi 10,000 yangu pale, naiangalia kwa macho, kumbe ndo imeenda hapo. Nikahama kanisa lingine, wakasema huu ni mwaka wa kupaa. Sitasahau yale makanisa, sitaki tu kuyataja. Tukaanza kupaa, tumemaliza kupaa, wanasema kikapu kimewekwa mbele, mguse Bwana ili ukamalizikie kupaa nyumbani. Kumbe mguse Bwana ili ukamalizikie kulia nyumbani, wakati yeye maisha yanakwenda mtaratibu. Ikafika mahala 2008 ndio mwaka nimefilisika kabisa. Mitume mlinifilisi, na ndio maana mimi chocho kwa chocho nitawaendea.
Oh.
Wanadamu hawapati pesa nyingi kwa sababu wametoa nyingi kanisani. Ngoja nikwambie, hatupati pesa nyingi kwa sababu tumetoa nyingi kanisani.
Hapana.
Tunapata pesa nyingi kwa sababu umepiga kazi kwa nguvu na umetumia pesa kwa umakini.
Aha.
Na ndio maana wenye magorofa hawa sio rahisi kuwakuta wanasali Assemblies.
Hiyo Injili. Kweli.
Aenda Assemblies kama ataikuta hela hapo. Gorofa lote hilo wanachukua. Gorofa hilo, wenye magorofa hawa huwezi kumkuta na sali Assemblies.
Lomba.
Ukigusa kwa nabii au Assemblies sasa hivi wanachukua zote. Assemblies ni nenda toa hela ufilisike, mchungaji aendeshe gari zuri. Gusa Assemblies yoyote sasa hivi. Sio Assemblies za zamani za kina Kulola. Hii za sasa hivi wizi mtupu. Vizi vitupu hivi.
Ni kweli.
Ni vijamaa ambavyo vimeshindwa kuuza maduka, vimeshindwa umachinga humu, vimeshindwa biashara, vimefungwa makanisa.
Vimeenda kusomea bwana.
Viulize, uliza historia ya kila mhubiri hao wanaosema mimi ni mhubiri, nimeitwa. Unajua utaona alishindwa umachinga, alishindwa kublashi viatu, alishindwa kuzungusha, alishindwa ualimu, ndo akaona kuna hela zimelala za bure.
Akaenda kuigiza sauti.
Kule ni aplakada plakada.
Sauti ni kuchuni tu.
Yesu anasema naziona nyumba zako tatu umejenga ndani ya mwaka huu.
Haleluya.
Naona nyumba yako. Nisifu kwa jina la Yesu. Hiyo mikono wanayowaweka vichwani, manake pumba azika kwa jina la Yesu zikutoke bila kuelewa. Kwa jina la Yesu pumba azika. Pumba azika zikutoke bila kuelewa. Pumba azika kwa jina la Yesu, lipumbaze hili. Firishi akili yako. Unaposema manake pala na fiatua zote. Usiwekewe mkono kirahisi.
Kweli hata Biblia imesema. Kweli.
Pokea, pokea, pokea nyumba, pokea gari yako, pokea. Na ile wanayosema shenderere koskini kledere kolo riembebebebe riembebebebe riakasekerere riakasekerere ilombasa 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 riekekekeke raba bila viatu raba bila raba bila raba bila shika raba zako shika raba zako ilombasa ilombasa ile riebebebebe riebebebe.
Holi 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 holi. Ilomba sai, lomba sai. Lomba sai. Lomba sai. Lomba sai.
Nataka nikwambie, Ile brother wakiweka hivyo akasema ye bebe, manake fyatua akili zote, atoe hela hata alizokopa, atoe hela hata za sakosi, atoe hata alizoweka nyumbani, hata hizo za kwake, liendelele, liendelele, fyatua akili zake zote, liendelele, abaki madeni matupu, liendelele, asijielewe, liendelele, liendelele.
Nivuruge.
Hakuna cha kupokea pale. Nimekwambia hivi, ukitaka uone masikini wa kutupwa, nenda Pentekosti.
Wewe wanashona njaa kweli hawana.
Nenda kule unaokota utafikiri nzige wa Longido waliopigwa dawa. Masikini wa kutupwa wako Pentekosti. Na kama unatuhela hela, nenda Pentekosti wakakufundisha adabu, utabaki madeni matupu.
Kweli.
Unajua inafika mahala, nimesema kizazi hiki tutafukunyua ukweli wote kwa gharama yoyote.
Kweli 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 kweli.
Kanisa sio njia ya kufilisi watu. Haleluya. Unajua naongea hivi, mimi nina ujasiri wa kusema yote. Hakuna aliyekuja kanisani ninakosali mimi amefilisika. Hakuna aliyefilisika.
Kweli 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 kweli.
Kwa sababu mimi ninachowaambia, sikutumwa kutaka hela kwenu, nilitumwa kutaka ujinga kwenu, kutaka mateso kwenu, kutaka magonjwa kwenu.
Kweli.
Mpendwa, kama hujawahi kuona kanisa ambalo lina kikapu kimoja cha sadaka, nayo Jumapili inakuja kutolewa saa 1 baada ya wote kutawanyika, hiyo ni sadaka. Sadaka Jumapili inakuja kutolewa saa 1 jioni. Wageni wanakuwa hawapo. Unaandaa kongamano, panajaa hapa hadi kule wiki nzima, pengine sadaka haitolewi au inatolewa mara moja au mara mbili, na hakuna mchango wowote. Hakuna mahubiri ya kutoa miaka 11 ya kanisa. Hakuna hubiri ya kwamba toa ubarikiwe.
Kweli.
Hapana, toa dhambi zako, toa mateso yako, toa unyonge wako, toa maumivu yako.
Kweli.
Mwenyewe naye jua alikuja kuchukua ujinga wako, alikuja kuchukua uzembe wako, alikuja kuchukua udhaifu wako, alikuja kuchukua magonjwa yako.
Kweli. Kweli. Amen.
Mimi wanaamini mtu hata akitoa pesa atoe baada ya kupona.
Kweli.
Sena sio apone leo leo atoe leo leo, hapana. Apone akakae hata miezi mitatu minne, ahakikishe, athibitishe kwamba kweli uzima huu ni zaidi ya uzima wa Panado, ni zaidi ya uzima wa madaktari.
Kweli.
Kweli ningeenda hospitalini ningetoa milioni 3, ningetoa milioni 1, lakini hapa nimeponywa kwa hekima na uwezo wa Mungu.
Kweli.
Sio ni ajabu kutoa shilingi 3,000.
Kweli.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Sio ni ajabu kutoa shilingi 1,000. Unajua maandiko yanasema mtu anapotoa sadaka atoe kwa moyo wa kupenda, tena kwa furaha, sio atoe kwa kutishiwa laana.
Kweli.
Usipotoa sadaka utalaaniwa, usitoa kinachokuuma. Soma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa sura ya 9 mstari wa 7 inasema kwamba kutoa kwenu kusiwe kwa huzuni wala kwa lazima, bali ni kwa ukarimu wa moyo, kwa ukarimu wa moyo na kwa kupenda.
Kweli. Kweli.
Soma Samueli Nyakati wa kwanza mstari wa sura 29 mstari wa 9. Daudi anasema sisi ni akina nani hata tumtolee Bwana kwa kupenda hivi, hata tumtolee Bwana kwa furaha hivi.
Kweli. Kweli.
Anasema katika vilivyo vyako Bwana tumekutolea vichache. Mungu hataki utoe kinachokuuma.
Amen.
Nilihubiri nikiwa Kyela na nataka niongeze tena kuongea. Munisikilize vizuri, kaambieni wachungaji wenu, wananijua Tanzania nzima.
Ndio.
Nilisikia simu kutoka Mwanza wanasema Mbarikiwa anatesa wachungaji Mbeya. Sio Mbeya tu, Tanzania nzima mpaka Marekani wanajua kuna mwanaume mmoja ameamua kung'oa kila pando lisilopandwa na baba yake, kila pando lisilopandwa.
Kweli.
Nilihubiri Kyela na nimesema nitaongea kila mara ninapokwenda.
Kweli.
Nasema kama watoto wako hawana ada ya shule usitoe fungu la 10 kanisani. Nasema kama watoto wako wanalala njaa, hawali, hawashibi, hawana nguo, usitoe mchango wote kanisani.
Kweli.
Inawezekana mmeduaa mnasema hiyo ndo nini? Na mimi nataka nikusomee maandiko yanasema asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Biblia inasema ushuhuda na wokovu anzia kwanza nyumbani mwako.
Kweli. Kweli.
Usitishwe kwamba unalaana wakati vitoto vyako hata ada havina, hata kaptula havina, raba zimechafuka ama zimechanika, hata viatu vya shule havina. Nasema hivi, usitoe mchango kanisani kama nyumbani hakuna debe la unga, kama nyumbani hakuna.
Kweli.
Kama nyumbani hakuna mchele, acha kula kwanza ushibe nyumbani, ndipo kama kuna mchango kanisani useme baada ya vingi Yesu na mimi nakutolea vichache. Yesu anataka vichache katika vingi. Sio sasa hivi vitoto vinalala kwa shida. Ukiangalia vitoto vyote hivi ukiuliza mamako anasali wapi, utasikia Assemblies, kwa sababu hela zote zinaishia makanisani. Vitoto vinazunguka zunguka mitaani, vitoto vinatiatia huruma mitaani. Nasema hakuna dhambi kubwa kama watoto wako kuteseka kwa ajili ya kitu unachoita wokovu ama wito ama kumtumikia Mungu. Mungu anasema anza kwanza nyumbani mwako. Na mwimbaji yule aliwahi kuimbia, nadhani mlipenda sana, akasema kwamba wokovu ni nini? Wokovu unaanzia nyumbani mwako nini?
Ibada njema
Ibada njema
inaanzia nyumbani.
inaanzia nyumbani. Ibada gani unayoenda nyumbani vitoto vinaondoka viashibu, umebeba fungu la 10? Ibada gani watoto wanaenda kufanya kanisani, jana walilalia dagaa, umebeba sadaka? Ngoja nikwambie, hiyo sadaka Mungu anataka sehemu ya vitu vilivyobaki, sehemu ya 10, watoto washibe. Mungu ndipo umpe hiyo sehemu ya 10.
Ameni. Ameni.
Haleluya.
Ameni.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu achukui pesa, achukui pesa wakati wewe unaishi kwa shida.
Hapana. Ndio. Ndio.
Yeye anataka akusaidie pesa ziongezeke.
Amen.
Yeye awe sababu ya wewe pesa kuongezeka, sio yeye awe sababu ya wewe kufilisika.
Ndio.
Mimi Mungu aina hiyo nilimwacha Assemblies. Mungu aina hiyo alimuye sosi cha mwiruka.
Kweli. Kweli.
Nilikuwa na duka mimi,
Eh.
sijui kama mnanisikiliza.
Eh.
Nilikuwa na duka mimi Tukuyu mjini pale.
Aha.
Nilipoenda Dar es Salaam walichukua zote manabii, walichukua zote wachungaji, walisema toa ubarikiwe.
Eh eh. Aha.
Nilianza kula mlo mmoja mimi. Nenendaga ni hela, nenda ni gari une, nendaga ni gari une baliegeshosha. Ndio maana naongea natamani nipasuke. Nataka nikwambie Mungu hataki sadaka, anataka roho yako.
Amen. Eh.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Walichukua hela zangu une, unakuja kwa kugira uwa wanaliagala kulia.
Yesu. Eh. Walikula hela zetu. Walituacha na magonjwa.
Walichukua hela zangu.
Eh. Walikula na za kwangu wakaniacha na magonjwa. Walisema eti nitapona, kumbe hata sikupona.
Walichukua hela zangu.
Eh, walikula. Walikula.
Bali mimi nilikuwa maji, nilikuwa nazungusha nguo Tukuyu, nazungusha na baiskeli wenyewe, wamekalia viti vya kuzunguka Dar es Salaam, wamekalia viti vya kuzunguka Dar es Salaam, wakachukua hela zangu mimi milioni, nilikuwa na milioni 16, nimeenda Dar es Salaam, walichukua zote, walichukua zote kwa wakasema toa ubarikiwe, toa upate kibali, toa ziongezeke.
Eh. Ehe. Ehe.
Wewe nikwambie mimi kwa Mwansasu nilienda, alichukua hela zangu Mwansasu. Ndio nikutajie tu. Kwa Mwansasu nilienda, alichukua hela zangu.
Eh, wataje, wataje.
Kwa Rwakatare nilienda, alichukua hela zangu.
Aha, wakati mzuri.
Kwa Jamani nilienda, alichukua hela zangu.
Eh.
Kwa nani, kwa Fernandes nilienda, alichukua. Kwa sababu si ni kujaribu jaribu.
Eh,
Unaenda huku pengine huku ndo kuna upako, unaenda huku pengine ndo kuna upako.
ehe. Ndio.
Niba wao watupu, kumbe ni wao watupu.
Kweli.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mbona wako hivyo? Alichukua hela zangu. Kuna wakati mwingine nikikaa ndani huwa nalia. Bwana aliye anasema Mungu, kwani sikuamka mapema? Kwa sababu mimi ningeamka mapema, nataka nikwambie sasa hivi ningekuwa milionea kama sio bilionea. Kwa milioni 16 mwaka 2007 brother, sasa hivi ningekuwa wapi? Sasa hivi ningekuwa wapi mwe?
Ungekuwa mbali.
Sikumbe wame wakija kuruhusu wakirudi ushituka wakati wanasema zinakuja nyingi.
Kweli.
Hapo itakuwa niko sawa hapo. Haujaja umeme, ruhusuni kule pengine. Haleluya.
Amen.
Utashtuka wakati wanasema zinakuja.
Anasema toa, shida nyingine, toa, shida nyingine, toa, shida nyingine, mpaka inafika mahala nikaanza kula dagaa 6 na ugali, dagaa 6.
Simu itazima chaji. Ina 10% Nini? Simu itazima chaji sio muda.
Yaani nione dagaa naweka pilipili nyingi na mchuzi mwingi, ndio nalalia, naanza kula saa 10 mpaka kesho saa 10.
14%. Mimi yangu imeisha chaji.
Milioni 16 walishachukua wenyewe, wanazunguka na kakiti ka plastiki,
Basi kata. Wako da, kwanza wasikie hao.
Ngoja nimalizie kabisa.
wanasema muje wengine kutoka vijijini, njooni wengine hapa.
Usimalizie, hawasikii.
Wengi mlikuja vijijini, hela mlikuwa nazo. Wengi mlitoka vijijini hapa, hela mlikuwa nazo, mkaangukia kwa nabii.
Hii sauti haisikiki huko. Kata. Sawa.
Baada hiyo sio
Finish.
walichukua zote, kwa sababu sasa hivi manabii redio zao zinashika vijijini.